Misingi inapoharibika, mwenye haki hana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona leo kuna misingi, kila kitu kina misingi yake. Nchi inapoacha misingi iliyowekwa katika kila eneo, Bwana Yesu asifiwe. Iko misingi ya demokrasia, inapoachwa wenye haki hawana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Iko misingi ya utawala bora, inapoachwa wenye haki hawana la kufanya. Kanisa linapoacha misingi ya neno la kweli ya Yesu Kristo, wenye haki waliopo ndani ya hayo makanisa hawana la kufanya, wote wanaswagwa, wanakwenda kuzimu. Kanisa nalo linapaswa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kanisa lijisahihishe kwenye yale maeneo ambayo hatukufuata injili iliyo ya mitume inayotujenga katika mwamba ambao ni Yesu Kristo, tuyaache, turudi kwenye injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kwamba watakwambiaje, watakuonaje, lakini lazima ukitaka kwenda mbinguni, kanisa yanayofanya injili tofauti na hii iliyoachwa na mitume na kuelekezwa na mitume, wasipojisaisha wanaswagana wote, wanakwenda kuzimu. Kama mitume walihubiri injili, wale waliopewa kazi ya kuhubiri injili baada ya mitume kuondoka walipewa injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo leo ninatamani kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kujua ya kwamba kama mitume walihubiri injili, wale waliopewa kazi na mitume, haleluya, wao walihubiri injili gani? Na leo tunapoliangalia kanisa lina injili iliyotoka wapi? Petro anashukiwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, wakiwa wamejifungia, wanazungukwa na mkutano wa zaidi ya watu 3,000. Anaanza kunena, anaponena akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, ghafla makutano yote yanaanza kuhukumiwa ndani ya mioyo yao. Biblia inasema walipoyasikia haya katika ile Matendo ya Mitume 2:37, wakachomwa mioyo yao, ya kwamba mioyo yao ikahukumiwa. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nao walipolisikia neno lake wakabatizwa. Walibatizwa kwa jina nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000 waliolipokea lile neno. Ina maana mkutano ule ulikuwa na watu zaidi ya 3,000, ila waliopokea na kuokoka, kanisa likaanza kujengwa chini ya mafundisho ya ubatizo wa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo mwingine kwa jina lingine sio ubatizo wa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanisa lililojengwa katika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukubali kuongozwa na neno na wala si kuongozwa na akili yetu na mafundisho mengine ya namna yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema wakawa wakidumu, ule mstari wa 42 Matendo 2, katika fundisho la mitume. Kanisa la kwanza lilidumu katika mafundisho ya mitume. Kanisa la kwanza lilifundishwa na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la kwanza lilibatizwa kwa maji mengi. Nje hapo, kama tuna makanisa leo, utitiri wa makanisa hayajajengwa chini ya mafundisho ya mitume, wanabatizwa kwa namna nyingine nje ya hii na kwa jina lingine, ni wakati mzuri Bwana ametuhurumia, tunalijua neno hili, watu warudi kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Warudi kwenye msingi uliojengwa na mitume chini ya mwamba ulio Yesu Kristo, ili wote tuwe kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika hayo makanisa ambayo si makanisa ya Kristo, kwa sababu hayafuati mafundisho ya mitume. Haleluya! Kwa hiyo hayapo chini ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Tunamuona Yesu anamtokea Mtume Paulo ambaye mwanzo alikuwa Sauli, akamwambia wewe ni chombo changu, nitakufanya, haleluya, uwe mtume na utateswa mengi kwa ajili yangu, nawe utakuwa ni mtume wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaona katika mafundisho mengine nyuma ya kwamba licha ya Sauli kuwa ni miongoni kati ya watu walioliuzi kanisa la Kristo, waliojengwa chini ya makanisa na mafundisho mengine, Yesu mwenyewe anamchukua anampeleka mpaka mbingu ya tatu peponi, anamfundisha mambo ambayo haijuzu mwanadamu apate kuyajua na kuyanena. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa maono na mafunuo mengi. Haleluya. Wala yeye hakufundishwa na mitume wale waliomtangulia 11, bali yeye alifundishwa na Yesu, na wala hakufunuliwa na injili za wanadamu, alipewa na Yesu mwenyewe. Huyu ndio kibibilia na kimamlaka anatambulikana kwamba huyu ndiyo mtume wa mwenye uzito kimamlaka, ni yule aliyechaguliwa na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapewa mamlaka na akaifanya kazi katika kipindi hiki ambacho injili inapaswa iende kwa mitume. Yeye aliyekubali kuteswa, yeye aliyekubali kudharauliwa kwa ajili ya injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini ninamzungumza Mtume Paulo? Mtume Paulo, wapendwa, ndiye aliyebeba injili kutoka kwa Yesu Kristo kutuletea sisi mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mitume wengine hawakupeleka kwa mataifa, ni kwamba mitume wengine, Bwana Yesu asifiwe, waliendelea kuifanya, lakini huyu alipakwa mafuta ya tofauti kwa ajili ya mataifa. Na ndio maana alipotoka kwa mataifa akarudi kuhubiri Yerusalemu, alikamatwa. Na ukitaka kuangalia, nabii mmoja alimtokea akasema, akachukua mshipi akajifunga, akapiga kelele, akasema, hivi ndivyo atakavyofanywa mtu yule mwenye mshipi ule anapoenda Yerusalemu. Mtume Paulo akasema, kwa nini kunivunja moyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini alipoenda Yerusalemu alikamatwa, alifungwa, na toka hapo akaanza kuhubiri akiwa magerezani, kwa sababu Yesu alimchagua kuwa ni mtume wa mataifa, akuhubirie mimi na wewe. Kwa hiyo hakwenda kwenye ofisi yake Yerusalemu kule. Bwana Yesu asifiwe. Kumeshashindikana kule, pameshindikana, maana Yesu mwenyewe amemsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ninachotaka nizungumze, kama mitume walihubiri injili, wale waliopewa kazi ya kuhubiri injili baada ya mitume kuondoka walipewa injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo leo ninatamani kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kujua ya kwamba kama mitume walihubiri injili, wale waliopewa kazi na mitume, haleluya, wao walihubiri injili gani? Na leo tunapoliangalia kanisa lina injili iliyotoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo ambalo ninazungumza na wenye akili ambao wanapaswa kuangalia. Natamani tuyaangalie maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, ule mstari, ile sura, Wakorinto wa pili sura ya 14 mstari wa 34 hata mstari wa 38.
Ili kuweza kuangalia ni nini ambacho mitume waliwaachia wale waliochukua kazi mikononi mwao. Wanawake, huyu ni Mtume Paulo anazungumza, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Torati imenena wanawake wanyamaze. Haleluya. Na yeye Mtume Paulo, mtume wa injili mpya kwa mataifa, ananena wanawake wanyamaze. Huyu sio mtume wa Agano la Kale, ni mtume wa Agano Jipya kwa mataifa. Naye ananena kwamba Torati ilisema na sasa Bwana anasema. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Maneno haya nilishayazungumza hapo mwisho, hapo nyuma, lakini natamani tuende kwenye kusudi la leo. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana, sio maagizo yake. Haleluya. Bwana ameagiza wanawake wasinene, na yeye anawaambia wasinene. Na wale wanaojifanya ni manabii au ni watu wa rohoni sana, Bwana Yesu asifiwe, wayatambue maneno haya ya kwamba ni mapenzi ya Bwana, sio mapenzi yake. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Tafsiri nyingine niliyoikuta katika Biblia ya Kiswahili inasema mtu akipuuza, haleluya, maagizo haya na yeye atapuuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine ndio hii inasema mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Mtu akiyapuuza haya, kama unavyoliona leo kanisa mbalimbali anapuuza maagizo haya, tena ni maagizo ya Bwana kabisa. Haleluya, wanayapuuza makanisa hayo, na wale wanaofuata mahubiri hayo nao watapuuzwa. Na lazima wajue kuanzia leo kwamba injili hiyo sio injili iliyojengwa na mitume, ni injili waliojengewa na mitume wao wengine wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo Biblia inavyozungumza. Hapa anazungumzwa yoyote anayejiona ni nabii, tena anajifanya yuko rohoni. Kuna wachungaji wanajifanya wako rohoni, wa kike na wa kiume. Kuna wainjilisti wanaambiwa yatambue haya ni maagizo kutoka kwa Bwana. Hii ni injili ya mitume, kama ambavyo siku za nyuma, Bwana Yesu asifiwe, kwamba haya ni maagizo ya Bwana. Lakini tunachotamani tuangalie leo mimi na wewe ni nini hasa? Ni kwamba hawa kina Mtume Paulo wameibeba injili, wanaihubiri injili. Je, wanapoibeba injili na kuihubiri injili, wanapokufa wanawaachia kina nani? Wanawaachia injili gani? Waeneze injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo la kutotumia akili ya kawaida kwamba mchungaji wa kanisa hili anafikiri ya kwamba yeye ataishi milele. Haleluya. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni lazima mchungaji mwenye akili aanze kuandaa wale ambao wanaona wataibeba injili hii ambayo inahubiriwa, ili badala yake atakapoondoka wasiinuke wengine wakalipotosha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima katika kuishi kwenye utumishi ataanza kuona ni kina nani ambao Bwana amewakusudia atakapoondoka waishike injili na kulichunga kanisa la Kristo. Na ndivyo hivyo ilivyo hata kina Mtume Paulo walikuwa wanajua ya kwamba watahubiri injili milele, watafika mwisho, lakini walianza kuandaa watu ambao wataibeba injili ile walioichukua wao kwa Yesu ili waweze kutembea nayo.
Asifiwe. Ukisoma katika Timotheo wa pili 1:1, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Tunaanza kumwona Paulo ana mtoto wa kiroho ambaye anaitwa Timotheo. Timotheo anaandaliwa na Paulo, Bwana Yesu asifiwe, kuibeba injili ambayo mtume Paulo ameipokea kwa Yesu Kristo, ili baada ya yeye akishakufa na kulala kama walivyotangulia watakatifu wengine, Timotheo aweze kuibeba injili na kuendelea kulijenga kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tutamwangalia mtu anayeitwa Timotheo, au tutaangalia kizazi kilichoachwa na mitume kilipewa injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hii inayohubiriwa huko imetoka kwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani nifungue tena Biblia. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza tena ile sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena wazi wazi. Anaposema Timotheo anamwandikia mtoto wake ya kwamba basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Roho anena waziwazi. Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo ya kwamba nimemsikia Roho Mtakatifu ananena waziwazi. Yaani Roho Mtakatifu amemweleza Paulo waziwazi pasipo kificho. Yaani kama wewe unavyonisikia mimi, ndivyo na yeye Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo, mimi nimemsikia Roho Mtakatifu ananena waziwazi kabisa ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tuliposema ya kwamba unajenga msingi juu ya mwamba, tumesema mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Unapojenga msingi juu ya mchanga, mchanga ni nani? Ni shetani, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa lako unaosali au mafundisho mnaohubiriana hayajajengwa na mitume, sio mafundisho ya mitume, mafundisho hayo hayajatoka kwa Yesu Kristo. Yoyote anayefuata mafundisho yasiyotoka kwa Yesu Kristo, ambayo si mafundisho ya mitume, huyu ameshajitenga na imani. Makanisa mengi yamejitenga kwa imani, kwenye imani. Kwa nini? Wanasikiliza sana roho zinazodanganya. Kwa nini? Wamefuata mafundisho ya mashetani. Wagalatia 1 mstari wa 6 anasemaje? Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Mtume Paulo anasema mnamwacha Yesu Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Umeshamwacha Yesu Kristo. Jamani, njia ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanaoiona ni wachache. Tunapojitafutia mafundisho yetu kwa hekima zetu, wengine wanasema maji ni maji tu, uwe ni mengi au ukishaanza kulidharau neno la Mungu na kusema maji ni maji, ila aliposema ukachomwe ndani ya maji ni tofauti na kupakwa hapa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo ni mafundisho mengine na wala sio mafundisho ya mitume, ni roho zidanganyazo. Hivyo ni mafundisho ya mashetani, hayapo hata kwenye neno. Leo ukimuuliza ni nani aliyetoa ubatizo huo, alianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ili uweze kujua hayo na ujiulize maneno hayo. Ukishaona unaanza kujiuliza hivi mafundisho haya yametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nani ameanzisha? Ujue wewe umeanza kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kuhurumiwa kwamba sasa hivi utajitenga na imani zao, utarudi kwa Kristo Yesu. Wale wanaopotea hawezi kujiuliza, kwa sababu wale waga wanasemaga kama vile nyumbu. Nyumbu wanaamini watu ya kwamba ni mnyama mmoja ambaye hatumii sana akili. Yaani hapa hapa anaweza kumuona mwenzake amekamatwa na mamba analiwa, hapo hapo bado anapita tu hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hawezi kuwa kama mpumbavu. Mimi na wewe tulifika hatua tukajiuliza, hivi ubatizo huu ulianzaga wapi? Mbona hauko sehemu yote? Ukiona hivyo umehurumiwa. Nani alianzisha? Mbona mitume hawajafundisha wala? Umehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mbona mitume wamebatiza kwa jina la Yesu? Inakuwaje hawa? Ukiona hivyo mpendwa, umehurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasiohurumiwa ni kama nyumbu, wako tu wanafuata hivi. Wanaambiwa jamani, huko mnapokwenda mnapotea, pale kuna mamba, wanaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanakimbizana, wamejisonga, wanakimbia jehanamu kabisa kwa miguu yao, na unawaambia hiyo njia mnayoienda ni pana, hayo mafundisho sio ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya mitume si haya hapa. Watakujibu mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba hawajahurumiwa. Hawa ndio ambao mioyo yao imekuwa mizito, kusikia wanasikia lakini hawaelewi, kutazama wanatazama lakini hawaoni kabisa. Yaani wana macho kabisa hivi wanakutazama hivi, Bwana Yesu asifiwe, hawaoni. Mioyo yao imekuwa migumu, mizito, hawataki kubadilika, ili wasije wakalielewa neno wakaongoka, Bwana akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Tunalijenga imani yetu na kanisa lijengwe juu ya msingi ya mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Ili mimi na wewe hata kama mawimbi, dhoruba, tetemeko likija, mimi na wewe tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa napewa wimbo huu wa Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana. Wewe mwenyewe unajua ya kwamba Mungu amekuhurumia. Tendo hili ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatukustahili, tulikuwa tumekwisha kupotea, lakini Bwana ametuhurumia, anaturudisha kwenye fundisho la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika maneno haya ambayo Mtume Paulo anaanza kumwandaa Timotheo, anamweleza Timotheo, anamwandikia Timotheo, anamwambia Timotheo katika waraka wake ule wa kwanza, ile sura ya 4, anamwambia sikiliza Timotheo mwanangu, Roho Mtakatifu amenena wazi wazi kabisa, nimemsikia anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Anamuonya. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja katika waraka wake wa pili, anamwangalia.